Mandatory vaccines.
Wakazi wa Mathare wamekuwa na taharuki baada ya wanakandarasi wa ujenzi wa shule ya upili ya Huruma kupigwa kitutu na kutokana na watu kusema kwamba hawajaendesha mradi huo kama inavyotakiwa, wakati mbunge wa eneo hilo alipoenda kufungua rasmi mradi ambao ulikuwa unafanywa na wanakandarasi. Wakazi hao wamelalamikia kuwa baada ya kumaliza kandarasi yake, Oris Ajul aliamua kutokabidhi shule hiyo kwa mbunge hadi atakapolipwa pesa zake. Hili linatokea ikiwa ni sawia na tukio ambalo liliwahi kushuhudiwa katika kaunti ya Bungoma ambapo mbunge Didmus Barasa alizozana na mwanakandarasi mwingine.
We are here today to condemn what just happened to one of our contractors to Huruma High School. Today, the Member of Parliament and his team came to open an incomplete project in Huruma High School. And in the process, I have even videos. Some of our team were on site, seeing how they mishandled the contractor. I think as much as we love education, as much as we support the projects that are happening in our community, but we also have to put a humanity face, because the contractor, they owe the contractor a lot of money. And now today they were planning to open the project, which was planned last night. So we are here today just to condemn what is happening.
Unapokuja pale kulaunch, utakujaje na askari zaidi ya 15 pale kulaunch project ambayo unajua vizuri umeifanya kwa haki? So nilipofika pale nilipata contractor amekaa chini, amefinywa finywa, contractor analia pale. Mimi nilikuwa pale kwa ground, nikapata contractor analia, na nilipoweza kuulizia ulizia nikapata kujua kwamba kumbe yule contractor hajaweza kulipwa madai yake.
Contractor akipata kazi ni intimidation. We will not allow this anytime from today. Hatutakubali such a kind of thing iendelee, because munazionanga kwa TV na sasa imewafikia kwa mlango, mnaiona mjumbe akifanya, amepeana 6 hours kwa site that contractor aweze kutoa vitu zake kwa site within 6 hours.